Ni ukweli usiopingika ya kuwa mpira wa miguu ndio mchezo wenye mashabiki wengi zaidi ukilinganisha na michezo mingine, na hivyo imepelekea uwekezaji mkubwa katika sekta hiyo ambayo vijana wanapata ajira kwa kiasi kikubwa. Katika sekta hiyo ya mpira wa miguu kupitia jarida la Daily Mail, leo hii tumeweza kuandalia viwanja vikubwa vitatu na vyenye mandhari zaidi duniani. Langu jina kamili naitwa Stuart Mohamed, karibu na ujumuike nami. Uwanja nambari 1 unaitwa Rungrado May. Huu ni uwanja wa mpira wa miguu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Pyongyang, Korea ya Kaskazini, na una uwezo wa kubeba mashabiki na watazamaji kiasi cha 114,000. Ujenzi wa uwanja huu ulianza mnamo mwaka 1985 na kuweza kukamilika mwaka 1989. Lakini bila kusahau matukio makubwa kabisa ndiyo ambayo yanaweza kutumika katika uwanja huu, yani uwanja wa Rungrado Pyongyang. Urefu wa mita za uwanja huu kutoka chini ya ardhi ni kiasi cha mita 197 na kufanya uwanja huu kuwa mkubwa zaidi duniani ukilinganisha na viwanja vingine. Uwanja wa pili huu si mwingine ni Camp Nou. Uwanja huu unapatikana Barcelona, Spain, ukiwa na uwanja wa pili kwa ukubwa duniani, na pia tangu mwaka 1957 uwanja huu umekuwa ukitumika kama uwanja wa nyumbani wa timu ya Barcelona ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Hispania. Uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki ama watazamaji kiasi cha 99,354, huku ukiwa ni uwanja wa ukubwa zaidi barani Ulaya. Uwanja huu umekuwa ukitumika katika vitu mbalimbali ikiwemo mashindano ya Olympic mnamo mwaka 1992, lakini bila kusahau fainali tofauti tofauti za UEFA Champions League. Uwanja huu ulichukua takriban miaka 3 katika ujenzi wake, huku ukielezwa kuwa umegharimu kiasi cha shilingi milioni 288 uwanja huu kukamilika. Huu si mwingine ni uwanja wa Camp Nou unaopatikana huko Barcelona katika nchi ya Hispania. Nambari 3 inashikiliwa na uwanja wa FNB Soccer City. Uwanja huu unapatikana huko Johannesburg katika nchi ya Afrika Kusini, bara la Afrika, ukiwa na uwanja mkubwa zaidi ya Afrika, huku ukishika nafasi ya 3 kwa ukubwa kabisa duniani. Uwanja huu una uwezo wa kubeba mashabiki kiasi cha 94,736. Uwanja huu wa FNB ulitangazwa zaidi katika uzinduzi wake wa fainali za kombe la dunia mnamo mwaka 2010, na bila kusahau timu za Netherlands pamoja na Spain ziliweza kucheza zaidi katika kombe hilo la mwaka 2010. Lakini bila kusahau Rais Nelson Mandela baada ya kutoka jela ndipo aliweza kuutumia uwanja huu wa FNB kuhutubia wananchi wa nchi ya Afrika Kusini. Usisahau kusubscribe na kutap notification chaneli yako penda ya UoI TV, lakini pia usisahau kunifollow kupitia mitandao ya kijamii @StuartMohamed6 katika upande wa Instagram, lakini Facebook @StuartMohamed, na uangaliaji mwema wa vipindi vyote ambavyo vinaendelea kuruka kupitia UoI TV. UoI TV tunakwambia tulonge kidigitali.